Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Nimebarikiwa sana kwa sababu huyo mama anatoka mbali sana. Haleluya. Lakini pia anatoka kwenye dini nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu aangalie hiyo mipaka. Amen. Mungu akawa amemtendea. Tunambariki Mungu kwa hilo. Na niseme na wewe pia kaa vizuri, kwa sababu bado Yesu ni yule yule jana, leo na hata. Haleluya, yuko kwa ajili yako pia asubuhi na mchana wa leo. Kamata Biblia yako. Naomba fungua pamoja nami kile kitabu cha Luka. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Luka. Na tutasoma sura ile ya 3 na ule mstari wa 5. Sura ya 3 kitabu cha Luka na ule mstari wa 5. Naamini umepata, naomba tusimame sote tusome kwa pamoja. Hata kama una Biblia simama tu tumheshimu Mungu. Haleluya. Tahesabu mpaka 3, naomba tusome wote kwa sauti kubwa. Amen. 1, 2, 3. Inua mkono wako wa kuume, sema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema Bwana Yesu, kwa neno hili asubuhi na mchana wa leo sintobaki kama nilivyokuwa. Leo ni siku yangu ya matengenezo, ninapokea katika jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi wakati unaketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Jumapili iliyopita tulianza somo letu ambalo lina kichwa ambacho napenda tuendelee nacho hicho hicho, mwaka wa matengenezo. Mwaka wa matengenezo. Nikasema matengenezo maana yake nini? Nikasema matengenezo maana yake ni kukitengeneza kitu kilichoharibika ili kiweze kufaa kwa matumizi yake. Matengenezo ni kutengeneza kitu kilichoharibika ili kiweze kufaa kwa matumizi tena. Na nikasema matengenezo, tunapozungumzia mwaka wa matengenezo, tuna aina mbili ya matengenezo. Tuna matengenezo ya kiroho na tuna matengenezo ya kimwili. Na nikasema Jumapili iliyopita nilisimama sana kwenye eneo la matengenezo ya kiroho. Na nikasema ya kwamba tunapozungumzia matengenezo ya kiroho, maana yake ni kwamba tunazungumzia swala la kufanya marekebisho yaliyoharibika katika maisha yetu ya kiroho. Inawezekana maisha yako umekuwa ukishindana na dhambi. Inawezekana maisha yako umekuwa ukishindana katika eneo la maombi. Inawezekana katika maisha yako ya kiroho umekuwa ukishindana katika eneo la kusoma neno. Inawezekana katika eneo la utoaji hauko sawasawa kama vile ambavyo ilipaswa uwe. Tunapozungumzia matengenezo, tunazungumzia kuchukua marekebisho, kufanya marekebisho kwenye maeneo hayo ili maeneo hayo yakapate kufaa kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Tunapozungumzia swala la matengenezo, tunazungumzia kurejesha. Tunapozungumzia matengenezo ya kiroho, tunazungumzia kurejesha mahusiano yetu mazuri na Mungu. Na nikasema ili uweze kutengeneza swala la mahusiano yako ya kiroho na Mungu, ili uweze kutengeneza mazingira yako katika maeneo yale ya kiroho, nikasema kuna mahitaji matatu au kuna vitu vitatu ambavyo unavyotakiwa kuvitilia maanani au unavyotakiwa kuvifanyia kazi. You need to consider them ili uweze kupata yale matengenezo ya kiroho. Nikasema cha kwanza ni toba.
Nikasema cha kwanza ni toba. Ili uweze kufanya matengenezo ya kiroho, factor namba 1 ni toba. Nikasema namba 2 ambacho nachohitaji katika matengenezo ni msamaha. Ufike hatua uachilie msamaha. Na nikasema namba 3 ya mwisho ni eneo la imani, au ni factor ya imani. Nikatoa mfano wa mtumishi mmoja anaitwa Daudi kwenye Biblia. Nikasema tumwangalie Daudi kidogo, maana Biblia inasema vizuri kwamba Mungu amemuita, amemchagua, amempata mtumishi wake ambaye anaupendeza moyo wake, ambaye anaitwa Daudi. Baada ya kumkataa Sauli, mfalme Sauli, akampokea na kumpokea na kumchagua Daudi. Anasema Daudi ndiye mtumishi anayeupendeza moyo wangu. Lakini nikasema swali ambalo limekuwa likinisumbua ni kwamba kwa nini Mungu amuite Daudi kwamba ni mtumishi ambaye anaupendeza moyo wake, wakati tunaona anafika hatua Daudi anatenda dhambi? Mungu ni Mungu anayejua yote. Mungu ni Mungu anayeweza yote. Mungu ni Mungu aliye mahali pote, anajua mwisho kabla ya mwanzo. Sasa alimjua Daudi vizuri wakati alikuwa anajua kwamba Daudi anakwenda kuanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Sasa kwa nini Mungu anamchagua na anasema kwamba huyu nimempata mtumishi atakayeupendeza moyo wangu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema ya kwamba Mungu anaelewa kwamba hakuna mwanadamu aliye mkamilifu, ila ukamilifu wetu sisi unatokana na yeye Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema kitu ambacho kinampendezesha Mungu sana ni ule moyo wa unyenyekevu, ni ule moyo uliopondeka, ni ule moyo wenye kumhofu Mungu. Daudi alikuwa na moyo huo, moyo wenye kumcha Mungu, moyo wenye kumhofu Mungu, moyo wenye kumwogopa Mungu, moyo uliopondeka, moyo wa unyenyekevu. Na Biblia inasema vizuri kabisa katika kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 50, Zaburi 51, haleluya. Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 51 na ule mstari wa 17, Biblia inasema ifuatayo. Naomba ninukuu kidogo wakati na kurejesha njema ili tuweze kuendelea na hatua nyingine. Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 51 na ule mstari wa 17, Biblia inasema maneno haya: dhabihu za Mungu, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu hutaudharau. E Mungu hutaudharau. Kwa hiyo Mungu anachotaka kikubwa zaidi ndani ya mtu wake ni kuona ndani ya huyo mtu kuna moyo au roho iliyopondeka, roho ya unyenyekevu, roho ya kumhofu Mungu, roho ya kumwogopa Mungu katika maisha yako ya kila siku. Na Mungu anapoona moyo wa namna hiyo, anajua ya kwamba wewe ndiye mtu unayefaa, kwa sababu kilichobaki yeye atakikamilisha katika maisha yako. Anajua wewe ni mwanadamu na uwezi lolote, lakini anahitaji moyo wa matengenezo katika maisha ya mwanadamu ambaye amemwamini Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Nikusomee tena Biblia katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile ya 34, Zaburi ya 34. Haleluya. Biblia inasema mstari wa 18, Zaburi ya 10 ya 34 na mstari wa 18, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, broken hearted, na waliopondeka roho huwaokoa. Kwa maneno mengine, Mungu anataka moyo wa matengenezo ndani ya mtu wake, ndani ya mtumishi wake. Mtu yoyote mwenye moyo wenye matengenezo, maana yake ni moyo wenye kuhitaji marekebisho kila kosa, kila dhambi inapoonekana. Ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ni mtu ambaye anamwogopa Mungu katika maisha yake na njia zake zote. Mungu anasema mtu mwenye moyo huo yeye umpendeza Mungu. Maneno mengine, Mungu anachukizwa na mtu mwenye moyo wenye kiburi. Mungu anachukizwa na mtu mwenye moyo wa jiwe, mtu asiyetaka toba, mtu anayetenda dhambi pasipo kukopa chochote na kufikiri kwamba yuko sawa wakati yuko katika maisha ya dhambi. Ukimchukua Sauli na ukamweka Daudi, utagundua tofauti yao kubwa ni hiyo. Sauli alipomtenda Mungu dhambi, alipokuwa anaujiwa, alianza kujitetea. Lakini message ilipofika kwa Daudi kwamba umemkosea Mungu, Daudi alichokuwa akijua ni kukiri dhambi yake na kuanguka chini na kuanza kufanya toba. Lakini pia hatuoni Daudi akirudia ile dhambi tena katika maisha yake. Huo ndio moyo wa matengenezo. Leo naomba niendelee kwenye sehemu yetu ya pili, kwa sababu tulifanya maombi mazuri sana Jumapili iliyopita, na ninaamini kila mmoja yuko shwari mahali hapo. Maana ili tuweze kwenda vizuri, lazima tuanze mambo ya rohoni kuweka sawa, alafu ndio tuingie mambo ya mwilini. Hatuwezi tukaanza mambo ya mwilini alafu tumalizie na mambo ya rohoni. Hatutoweza kupata upenyo. Lazima tuanze na mambo ya rohoni alafu tumalizie na mambo ya mwilini. Leo ninazungumza kidogo juu ya matengenezo ya mwilini. Tumesoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Luka. Luka sura ya 3 na ule mstari wa 5. Biblia inasema kila bonde litanyoshwa au litajazwa. Haleluya. Kila bonde litajazwa na kila kilima kitasawazishwa. Mungu anazungumza juu ya kunyoa au juu ya matengenezo katika maisha yetu. Mungu anazungumza juu ya matengenezo katika maisha yetu. Leo tunaangalia sehemu ya pili inayozungumzia juu ya matengenezo ya kimwili. Katika matengenezo ya kimwili kuna mambo makubwa matatu ya kuzingatia. Kuna mambo makubwa matatu ya kuzingatia. Ili uweze kutengeneza matengenezo ya kimwili unahitaji mambo matatu. Cha kwanza, unahitaji neno la Mungu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Namba 2, unahitaji bidii. Bidii, Mithali sura ya 12 mstari wa 24 na mstari wa 27. Tatu, unahitaji utii. Isaya 1:19. Haleluya. Ili uweze kufanya matengenezo yako ya mwilini. Na tunapozungumzia matengenezo ya mwilini, tunazungumzia vitu vya kimwili ambavyo katika maisha yako vimeharibika. Inawezekana ikawa ni nyumba yako inahitaji matengenezo. Nazungumzia nyumba kabisa ambayo unaishi. Inawezekana ikawa ni biashara yako inahitaji matengenezo. Inawezekana ikawa shamba lako linahitaji matengenezo. Inawezekana ikawa gari lako linahitaji matengenezo. Tumesikia ushuhuda hapo wa dada wetu Rea akitoa ushuhuda jinsi ambavyo alivyofanyiwa matengenezo kwa kuhusiana na swala la gari yake. Tunapozungumzia matengenezo ya kimwili, tunazungumzia mambo yote yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Kuna changamoto nyingi ambazo tunapita nazo katika maisha yetu ya kila siku. Tunamhitaji Mungu aingilie kati ili hayo mambo yakae sawasawa na maisha yaweze kwenda vizuri. Yesu asifiwe sana. Inawezekana hapa ni mgonjwa, afya yako haiko vizuri na umeshindwa kufanya mambo yako ya maendeleo kwa sababu ya afya yako. Inawezekana uko mahali hapa huna mtaji. Inawezekana uko mahali hapa huna kazi. Lakini inawezekana uko mahali hapa huna nyumba ya kukaa. Inawezekana uko mahali hapo umepanga na una kodi ya nyumba ya kulipa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo ni ya maisha yetu ya kawaida ya kila siku, mambo ya mwilini.
Ambayo yanahitaji matengenezo. Na haya matengenezo ninayozungumzia mimi hayatokani na wewe mwenyewe binafsi. Haya matengenezo yanahitaji msaada wa Mungu aingilie kati ili uweze kufanikiwa katika maeneo hayo. Sasa ili Mungu aweze kuingilia kati kwenye maeneo hayo ambayo unahitaji kufanikiwa kwako au kuweza kuyatengeneza yaweze kutengemaa na maisha yako yaweze kwenda vizuri, ili Mungu aingilie kati, huyu Mungu anasema na wewe kwamba unahitaji mambo makubwa matatu katika jambo lako lolote lile ambalo unahitaji Mungu alishughulikie likae sawa sawa. Cha kwanza, unahitaji neno la Mungu. Unahitaji neno la Mungu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 ya kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena jipesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu liko hai, na sio tu hai, lina nguvu. Na tu sio kama lina nguvu, ni kama upanga ukatao kuwili, lakini ni jepesi kutambua yale yote ambayo yamefichika. Neno la Mungu lina uwezo wa kutengeneza mambo yako ambayo yameharibika yakakaa sawa. Katika maisha yetu tunakumbuka jinsi ambavyo Mungu aliumba. Mungu alitumia neno akaumba, na ndio maana mwisho wa mambo yote Mungu anasema ya kwamba mauti na uzima viko kwenye uwezo wa kinywa chako. Maana yake ni kwamba kwa kutumia neno ulilonalo unaweza ukaumba au unaweza ukabomoa, ukaua, ukaharibu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Kwa hiyo chochote kile unachotaka kukipeleka kwa Mungu ili kiweze kupata matengenezo, kikae sawa sawa, cha kwanza uliza au jiulize, je, hiki kitu ninachokipeleka mbele za Mungu, je, kinakubalika na neno la Mungu? Kinakubalika na neno la Mungu? Kama hakikubaliki na neno la Mungu, hicho kitu huna haja ya kukipeleka mbele za Mungu, kwa sababu hakitopokea majibu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hicho unachokifanyia kazi kiweze kupata matengenezo, kikapata kutengenezwa na Mungu, kikafaa kwa ajili ya matumizi yako na ukapata mafanikio kwenye maisha yako, kabla hujakipeleka mbele za Mungu hicho, kabla hujamuomba Mungu akishughulikie hicho, cha kwanza lazima ujiulize, hiki ninachotaka kukipeleka mbele za Mungu kinakubalika na Mungu, kinakubalika na neno la Mungu? Je, kuna mstari wowote wa neno la Mungu ambalo lina sapoti hiki ninachotaka kukifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siamini kama unaweza ukakaa ukasema mimi sina pesa. Sasa kwa sababu sina pesa, leo ninakwenda mahali fulani, ninakwenda kwa sababu najua lile duka lina pesa nyingi. Kwa hiyo ninataka kwenda kuiba, lazima nikaibe. Najua pale angalau kwenye milioni 2 au milioni 3 nitapata. Kwa hiyo nataka kwenda kuiba. Kwa hiyo inabidi ukae sasa kumwomba Mungu ili Mungu akusaidie mwizi wako ukafanikiwe. Kwa hiyo unapiga magoti chini, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninakwenda kuiba leo. Sasa ninaomba Bwana uniwezeshe ili wizi wangu ukafanikiwe, mambo yangu yakawe sawa. Nina mpango wa kupata milioni 3, ikipungua sana milioni 2. Kabla hujafanya hicho cha kupeleka maombi yako haya, kwanza tutathmini neno la Mungu. Je, kuna mstari wowote unaosapoti maombi yako hayo katika hicho unachotaka kukipeleka mbele za Mungu, ili tujue kwamba kinakubalika au hakikubaliki? Haleluya. Haleluya. Biblia yetu inasema ya kwamba wizi ni dhambi. Kwa hiyo Mungu hatokubaliana na maombi hayo. Kwa hiyo ukishagundua kwamba hakuna Biblia neno linalosapoti hicho kitu unachotaka kufanya matengenezo kwa kupitia Mungu wako, ina maana kimeishia hapo, hutokipeleka kwenye maombi yako, kwa sababu hata ukikipeleka kwenye maombi yako hakitojibiwa na Mungu katika maisha yako. Labda niweke vizuri namna hii. Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, na tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu lina nguvu. Maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba ukisimama kwenye neno la Mungu kama vile neno linavyosema. Mungu anisaidie. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu lina nguvu, na neno la Mungu ni Mungu. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Haleluya. Anachomaanisha ni kwamba chochote kile ambacho kitakuwa kimekubalika na neno la Mungu, unapokiinua mbele za Mungu, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina uwezo. Maana yake lile neno la Mungu lina uwezo wa kufanya kile ambacho wewe unakipeleka mbele zake, kwa sababu kinakubalika mbele za Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina support hicho. Kwa hiyo ule uweza uliye ndani ya neno la Mungu unakwenda kuthibitika kwenye yale maombi yako, kwa sababu hitaji lako linakubaliana na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa